Sare katika mechi hii.
Haya basi, tuangalie England, ligi kuu ya England. Basi Luton dhidi ya Brentford hapo kesho.
Mechi ngumu Luton dhidi ya Brentford, lakini nitakueleza kwanza hiyo ni mwekezaji Jeff Mogire. Ukiingia kwenye ligi kuu ya Uingereza hakikisha kwamba mechi zote uneka of 1.5, yaani inamaanisha mabao watafungana zaidi ya mabao mawili mechi zote, sio kuna uwezekano.
Kuna uwezekano
Yaani mimi nimekuambia kwamba mechi zote
itafanyika. Sheffield United dhidi ya Burnley, watu wa kuzuia.
Burnley itapiga Sheffield,
Arsenal the Bottlers walibottle hivi majuzi, nikashtuka sana, lakini mwisho wa siku ndio matokeo. Nishakubali.
atampiga Wolves, Arsenal atampiga Wolves. Hiyo ni Jumamosi.
Aha.
Naam.
Jumapili tuko na mechi kadhaa, Everton dhidi ya Nottingham Forest.
Mechi unajua nilikuwa nimekueleza kwamba kuna over 1.5 alafu hapa kuna jiji. Ukiangalia Everton alinyang'anywa alama 10, so wanapambana sana. Hao wote wawili, kila mmoja anapambana asiteremke chini.
Wasikwenda chini, wanahangaika, wateremke chini.
So nadhani kwamba kuna uwezekano mechi itaishia sare.
Palace West Ham.
Palace West Ham, namwangalia Crystal Palace imeanza kufufuka.
Villa ambao walimharibia siku sana Arsenal hivi majuzi wanakutana na Bournemouth.
Mpe Bournemouth. Si kudanganya.
Wanawaka moto hawa.
Ndio unawaka moto, lakini sasa nakueleza kitu gani? Utapata klabu ambayo kama Aston Villa inampiga mtu kama Arsenal, inaweza mpiga United, lakini ikipata kama Bournemouth anamwadhibu kabisa.
Wanachemsha. Liverpool wanatarajia sana kurejea baada ya kubottle pia. Walifanya mambo yao, walicherazwa na wakateleza mahali, sasa wanakutana na Fulham ambaye pia ameumia.
Wajua raundi ya kwanza walihangaishana sana na dakika za mwisho ndo Liverpool inamfunga Fulham. Waliongeza dakika 10.
Na Liverpool ilikuwa nyumbani na sasa wako ugenini.
Wakapambana sana. So nadhani kwamba mechi ngumu pia, kuna uwezekano wa sare pia katika mechi hii.
Hey. Nasema Man City tunashinda tena. Tuangazie La Liga. Tuende moja kwa moja La Liga tukimalizia.